Haleluya, mtu wa Mungu. Ninapenda tujiulize pamoja, tupate majibu pamoja, majibu sahihi kwa tafsiri sahihi. Usahihi si wangapi wameshangilia. Usahihi ni matokeo yaliyokusudiwa. Najua wengi kwa tafsiri hii watakuwa wanaona usahihi ni vile wengi wanavyoshangilia na wanavyoelewa, lakini huenda nyakati fulani tutakuja kujua usahihi ilikuwa kuelewa sahihi. Swali ni hili, hivi utajiri ni nini na umasikini ni nini? Jambo hili nataka tulipatie ufumbuzi wake kwa sababu ya pia wahubiri, tafsiri waliotafsiri si tu tafsiri ya neno la Mungu na Biblia, bali ni ya makelele ya dunia. Mpaka napata shida kwamba hivi wahubiri huhubiri kwa kuwa hupokea kwa Mungu ama huhubiri kwa sababu hushinikizwa na kelele za wengi? Yaani vile wengi wanavyoelewa, vile wengi wanavyochukulia, vile wengi wanavyopenda mambo yawe, ndivyo na wao. Yaani sijaelewa. Unaweza kukuta ni mhubiri ambaye unajua kabisa huyo mhubiri ni mtu ambaye ni kama kuna wito ndani yake, lakini atakapokuja kwenye eneo la umaskini na utajiri, unatilia shaka hata kwamba ameokoka. Yaani unatilia shaka kwamba ni kweli ni mtu, ni mhubiri na mheshimu, ni mhubiri ambaye ana mvuto mkubwa, ni kama anavyofanya vitu vingi lakini akija kwenye hili eneo unapata shida mpaka na wokovu wake, sio uhubiri wake tu. Eneo hili tafsiri ngumu sana inakuwa kwenye eneo la maandiko mawili hivi ambayo moja kwa moja huoanishwa na tafsiri ya utajiri na umaskini. Moja linasema hekima ya maskini haisikilizwi, na jambo la pili linasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Kwa sehemu kubwa wahubiri maandiko haya hususan hili la pili hulihubiri kwa hekima ama elimu, hawaendelei na ule mstari unakoishia kule mbele. Maana kule mbele nasema maana itakuwa ni uzima wako. Iwe elimu, kamate sana elimu, usimwache aende zake, maana huyo atakuwa ni uzima. Hawafiki kule mbele, kwa sababu ungefika kule mbele ungejikwaa, ungetulia, ungejua tuna madaktari wamesoma zaidi ya miaka 4 kusomea udaktari, sio wazima, wengi ni wagonjwa. Tuna watu ambao wana PhD, wana degree na shahada za kila namna, na wamejaribu kuspecialize kwenye either mwili tu wa binadamu, either viungo tu vya binadamu, either tu mzunguko wa damu wa binadamu, lakini bado wao wenyewe hivyo vitu pamoja na kuvijua sana sana, bado wao wenyewe ni wagonjwa. Sasa elimu hiyo ni elimu gani? Mimi kifupi tu nikwambie, elimu ambaye ni elimu ameandikwa katika Yohana pia, anasema mtaijua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kuna elimu ambazo ni kweli ni tafiti za watu kulingana upite wapi, uache nini ili uepuke nini au upate nini, lakini sio kila elimu ni sahihi. Elimu inayoweza kukuacha huru mzima, mimi siamini kama ni hizi elimu hizi. Sawa, someni hizi kila upatapo nafasi, mtoto, mtu mzima, unapata hizi, soma, lakini isiwe tafsiri yake kwamba hiyo ndio uzima wako, hiyo ndio ukombozi wako, hiyo ndio ufunguo wako. Soma utakavyosoma, utakuta vitasa vimefunga, hata kama una mali kiasi gani. Hii someni kwa sababu mnajua ukomo wa mahangaiko na akili ya mwanadamu na tafiti za mwanadamu. Ili pengine umsaidie vizuri, unaweza ukajikuta na elimu hizi pia kama tu umezisoma zinaweza zikakusaidia kumsaidia kumpata kwenye maeneo fulani na kumuonyesha, pamoja na kujua haya nako huku utakwama. Lakini usitafsiri ni uzima, usitafsiri ni ukombozi, usitafsiri ni ufunguo. Hata kama mnapenda kuandika hayo na mnaona ndo umeandika, yani ndo unaichochea sana, sio ufunguo, sio ukombozi, wala sio uzima. Uzima ni ukweli, usahihi wa habari, yani na usahihi wa habari ni neno la Mungu tu ambalo ndo sahihi, na ndo maana halibadiliki, mtaala wake haubadiliki, Biblia yake haibadiliki, maandiko yake hayabadiliki, yana uwezo ule ule miaka nenda miaka rudi. Na pengine shida nyingine ni ya hekima ya maskini haisikilizwi. Najiuliza maskini gani? Najiuliza maskini gani hasikilizwi? Nani? Okay, Elia, Yesu, Paulo na wahubiri wengi, manabii wa kweli wengi waliosimama hivi, ni kweli walisikilizwa kwa sababu wana mali za ulimwengu? Kweli kabisa walisikilizwa kwa sababu Yesu alikuwa na gari ngapi? Nyumba ngapi? Mabegi mangapi ya nguo? Akina Elia alikadhalika, akina Yohana alikadhalika. Watu wanaenda kuwasikiliza kule nyikani. Walikuwa na magorofa mangapi? Kiasi gani pesa benki? Shule ngapi? Redio ngapi? Televisheni ngapi? Hekima ya masikini gani? Umaskini ni nini? Utajiri ni nini? Swali ambalo nataka unijibu hapo, na ikiwezekana tusaidiane kuhubiri hiki kipengele. Comment hapo chini. Je, utajiri ni kuwa na mali nyingi au elimu kubwa au cheo kikubwa huku ukiwa na mahangaiko na ukiwa mgonjwa au ukiwa kwenye jeneza? Utajiri ni kuwa hivi, yani elimu kubwa, mali nyingi, cheo kikubwa, lakini ni mtu wa mahangaiko, kwa sababu kwa sehemu kubwa miongoni mwa watu wanaohangaika duniani, wanaohangaika ni matajiri, watu ambao kwa sehemu kubwa pamoja na kuona wanatafuta pesa ili waepuke kifo, lakini wakibanwa vizuri wanaokimbiaga sana kutamka na kuombea kifo na kuona wakifa watapumzika ni matajiri. Acha tu hivi unavyowaona mtaani, kama wamekusanya hela wanaweza kaenda India, wanaweza kaenda wapi, wanaweza kaenda China, Uingereza, South Africa, lakini ni moja wa watu ambao kila wanavyotingwa, ila nikifa nitapumzika, niacheni nife mwe, niacheni. Sasa utajiri ni huo. Moja wa watu ambao hawalali usingizi, hawalali, yani anatamani kulala, anakunywa vidonge alale, anakunywa pombe, anatafuta kila njia alale, halali. Ni tajiri. Utajiri hivi ndio huo? Au utajiri ni kuwa na amani, furaha, raha, uzima, hata ukiwa na chakula, mavazi na malazi ya kawaida? Kipi unaweza ukachagua kati ya hiki? Uwe ambaye hujapata vihela fulani unaweza usielewe hiki, lakini aliyepata milioni 1 anaona anavyotaabika kuliko alivyokuwa na 100,000 aliyapata milioni 2 au milioni 10. Aliye na milioni 10 anahangaika na anataabika sana, na kadri yale mahangaiko yanavyozidi, yale mahangaiko yale yanavyozidi, ndivyo na mambo mengine, magonjwa, hofu, hatari, watu wanaomvizia, ndivyo wanavyozidi. Sio hivi vitu ni vibaya kuwa navyo, na aina yoyote ya imani unaweza kuwa nayo, usahihi wake pia. Hivi vitu ni rahisi kuja, yani ni rahisi kuja, rahisi sana kuwa navyo. Lakini hii hekima ya maskini haisikilizwi. Wahubiri wengi wakifika hapa huhubiri kwamba lazima tuwe na mihela mingi ili tusikilizwe, lazima tusome sana ili Hivi ni elimu za ulimwengu hizi? Hizi ndizo zitatufanya tusikilizwe? Hivi ni mali za ulimwengu zitatufanya tusikilizwe? Utajiri ni mali za ulimwengu huu? Au kuna namna nyingine ambayo ndio inaweza ikawa yupi kati ya hawa ni tajiri? Una elimu kubwa, una cheo kikubwa, una mali nyingi, alafu unaumwa, unahangaika, au uko kwenye jeneza, au una furaha, una amani, una uzima, una raha, na chakula cha kawaida kabisa, cha kawaida, mavazi na malazi vya kawaida kabisa, kwa sababu pia imani kimo cha chini kabisa huku nyuma, mpaka wa nyuma kabisa huku. Paulo anasema tukiwa na chakula na mavazi. Kwa hiyo imani sahihi tu kabisa inaweza kuleta furaha, raha, amani, uzima. Lazima chakula. Nikisema cha uhakika sina tafsiri ya sui lazima wali, pilau, nyama, kile tu ambacho hakikupi kututa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ngoja nikusomee maandiko kadha wa kadha hapa nikuonyeshe utajiri wa mali ni mahangaiko. Utajiri wa mali, utajiri wa mali kama ni mali peke yake, ni mali peke yake ulionayo. Mali tu, yani unachojua mali, utasikilizwa kwa mali, utasikilizwa kwa elimu. Nikusomee tajiri yoyote na mwanadamu yoyote ambaye tu chochote alicho nacho, alimadamu hana haki mbele za Mungu, mawazo alionayo. Ayubu 11 mstari 20, Biblia inasema lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Macho ya waovu yataingia kiwi. Haijalishi ana mali kiasi gani, amesoma kiasi gani, ana cheo kiasi gani, vyovyote alivyo, na kwa kuwa kwa sehemu kubwa wenye mali nyingi, wenye cheo kikubwa, wenye elimu kubwa wanadharau sana juu ya neno la Mungu. Hata wakisali wanataka makanisa na wahubiri wanaowaambia tamaa zao tu za kutaka cheo zaidi, elimu zaidi, mali zaidi. Wana kiburi sana. Walio na viela hela milioni 3, 5, 10, 100, 200, bilioni kadhaa. Muna kiburi sana juu ya neno la Mungu. Hata makanisa mnayosali kwa sehemu kubwa ni yale tu ambayo hayatapingana na tamaa zenu. Hata ukalale hotelini, ukalale nyumbani, ulale, yani usilale kanisani, usiombe kwa kulia, usilale chini, usikaripiwe, usionywe. Unataka kanisa ambalo kila siku amen, baraka zako, cheo chako, maadui zako wanaangamizwa, anaokupinga. Yani hivyo, hiyo mikelele ndio mna kiburi sana juu ya neno la Mungu, mna kiburi. Shakuwa tu una ka degree form 6 level, ka degree, ka diploma. Mna kiburi sana juu ya neno la Mungu. Una kiburi. Na nikwambie hivi, alimadamu hunyenyekei kwa Bwana, huna haki. Macho yako yanaingia kiu, yana kiwi, yana kiwi. Hawa jamaa hawa, mwandishi hapa anasema kwamba hawatakuwa na njia ya kukimbilia, matumaini yao ni kutoa. Unakuta tu baada ya muda wewe unaona, anasema mwe, acha nife nipumzike. Nimeumwa wiki moja, mwezi mmoja, miezi miwili, nimeteseka sana duniani, mwe, acha ni... Unachojua ameteseka pale. Kumbe hata hivyo kwa anazungusha kiti, bado wewe ulikuwa unamuona bosi, yeye anaona mtu mwenye mateso zaidi duniani. Unamuona, wewe njoo hapa, nenda kule. Unasema sawa bosi. Unachojua bosi ameniagiza, kumbe unavyoondoka anatamani kwa nyuma sema mwe, ila mimi sina raha. Unamuona yuko kwenye tinted gari, tinted, unasema mwe, bosi huyo hapo. Tinted hizi nyingi ni matatizo yamefichwa. Anaishi gorofani, kaenda kuficha, wanalia kweli kule, wanawaza kweli. Taya ameikunjua kaiweka, analia anawaza. Kwa hiyo anavyofika mara ameuma kidogo, anaanza kuandika usia, mali yangu itakuwa fulani, mimi nakufa, yani mubaki salama. Jamani nakufa. Nakufa. Usidhani anaanza hapo kusema nakufa. Anachohisi tumaini lake ni kufa, ndo kupumzika kwake, ndo raha yake. Utajiri gani nyie? Utajiri gani ambao Wahubiri mmekuwa watu sasa hivi ndio mnaohubiri mali, tukiwa na mali tutasikilizwa. Mali lazima tuwe na hela nyingi, mwaka wa mafanikio, usikilize, cheo. Nina mashaka hivi mmeokoa. Hapa ndo napojikwaa. Unaweza mbona huyo mchungaji alikuwa anamheshimu, ndo napojikwaa. Kuna mitakataka fulani ambayo, hebu nisome maandiko mengine hapa. Ayubu 20 mstari wa 4. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu mwanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kwamba shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Narudia tena. Je, we ni mshamba? Je, ni mshamba? Hujui neno hili tangu zamani? Ayubu 20 mstari wa 4. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kwamba shangwe ya waovu, shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mzigo wake mwenyewe, kama mavi yake. Yani vile ambavyo jamaa hapendi kuyaona mavi, na anafika mara hapendi hata kujiona duniani, ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Na waliomuona, waliomsifu, waliosema tajiri, waliosema bosi, waliosema msomi, watasema yuko wapi? Watasema yuko wapi? Furaha yao ni ya muda, na ndio maana wanacheka tu kisha tazamana utashangaa kanuna ghafla. Kanuna ghafla. Hawezi akawa na kicheko cha muda mrefu. Hawezi tajiri, msomi yoyote mwenye cheo, huwezi ukawa na kicheko cha muda mrefu. Vile vile unavyocheka. Jamani, asante. Yaani ukajiangalie, muangalie tajiri yoyote, hacheki muda mrefu, hacheki. Huwezi kuona full time, yani ametabasamu. Mvizie tu mali kwenye gari yake, anapita mtaani, yani tu lazima kuna wakati unamkuta ana mawazo, ametingwa. Mbona huyu ndio aliyekuwa anacheka kwenye harusi jana, ndio aliyevaa hivi, ndio aliyekuwa anashanga. Furaha yao ni ya muda kitambo. Ndugu, tajiri gani naongea wewe? Utajiri gani naongea wewe? Utajiri kwamba utajiri ni mali. Hatukatai mali, lakini msingi wa hiyo mali ni nini? Tukatai mali, inaweza ikaja mali. Inaweza ikaja mali, inaweza ikaja kabisa, lakini msingi wake ni nini? Huku kukiwa nini? Tuanze na nini? Amani, uzima, furaha, raha, au tuanze na mali? Kama Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Kipindi cha kutafuta ufalme na haki yake, kuna namna nyingi zinaweza zikaonekana ni kama umepoteza kupata kwa utajiri, kupata kwa mali, kupata kwa elimu kubwa, cheo kikubwa, ni kama unakuwa umeviriski, umeviweka mbali. Lakini baadaye vikija vinakuja kweli kweli, haviji tu vyeo, haiji tu mali, unakuja ule uwezo wa kuongea na kusikilizwa. Nani kusikilizwa? Kwa sababu tukiwa na mali tutasikilizwa kwa sababu tukiwa na mali. Hamna ndugu. Hebu sikia Ayubu 27, Ayubu 27 mstari wa 16. Ajapokusanya fedha kama mavumbi na kujifanyia mavazi kama udongo kwa wingi, yuamkini kuyatengeneza, lakini wenye haki watayavaa na wasio haki na hatia watazigawanya hizo fedha. Sio tunangojea ufe, lakini ni fedha ambayo katika hali yoyote ujapokusanya kama mavumbi na kujifanyizia mavazi kama udongo kwa wingi, yamkini kuyageuza, kuyatengeneza, lakini wenye haki watayavaa. Sio tunangojea minguo yako ukifa tu tuvae au tugawie, lakini ni vitu ambavyo wewe utavaa ya nguo ya gharama. Sisi tutavaa nguo ya 3,000 tu, 5,000, 10,000, 20,000. Baadaye ukitoka mtaani unaanza jamani mkanishonee kama hii, jamani mtafutieni kama hii, kwa sababu unajikuta kuna kuokoka, kuna ile kuwa na thamani kabisa, au pandishwi na vazi, unapandishwa na kitu, yani vazi linapanda thamani kwa sababu ya kilichoko ndani. Wewe hujaona mavazi kijana akivaa amechana chana tu au waliozama kwa shetani jumla, Au anavaa tu anakuwa uchi huku juu, waliozama yani wakivutia mpaka vazi linapanda bei. Kwani shetani ana mvuto kuliko mzee? Kwa hiyo kuna mavazi upanda thamani tukisha yavaa tu yanapanda thamani, unaanza kuliona hili vazi sijajua ni la, yani amenunua wapi? Naomba vazi kama hili. Yako mavazi mengi watu wanaanza kushona kwa sababu limeonekana kwenye mwili. Wewe utanunua la bei ya gari. Sisi hatungojei ya kwako wewe ufe na mtugawie. Lakini hata hivyo ujapokusanya kama mavumbi, tajiri, tajiri, tajiri ni mali. Tajiri ni mali. Hebu nikusomee Ayubu hapa. Nani? Mimi nikusomee kitabu fulani hapa, Mithali 2:26. Mithali 2:26. Mithali 2:26. Sorry, Mhubiri 2:26. Mhubiri 2:26. Anasemaje? Anasema kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu, ili kukusanya kwa kututa, kwa kuhangaika, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Narudia, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu, ili kukusanya kwa kututa. Anampa kukusanya kwa shida, mahangaiko. Jamani, jamani, yani biashara sasa hivi haziendi, jamani, shule, mshahara sasa hivi umepungua, jamani, kazi ile mradi ule nipeni, jamani, naenda shule ni Ulaya. Akusanye kwa kututa, kwa kuhangaika. Lakini furaha, wewe unakusanya mali nyingi, utajiri mwingi, elimu kubwa, raha, furaha, uzima. Anachukua mcha Mungu ambavyo wewe ulikuwa unavitafuta, kwa sababu wengi mnapotafuta mali, furaha, mnapotafuta mali, cheo, unachojua kwamba ni ili niwe na furaha na raha. Utakuwa na shangwe, mikelele. Happiness and joy ni vitu viwili tofauti. Shangwe mdomoni, lakini ndani unasagika, unalika. Tafuta mali, tafuta cheo, tafuta elimu kubwa, bado nakuta raha na kuwa nayo amchae Bwana, kwa sababu raha hailetwi na mali, hailetwi na cheo. Ni kweli wenye cheo, wenye mali, ni wenye elimu, ni kama mna kiburi, unaweza ukamfanya chochote mtu yoyote. Pamoja na hayo, hata ukimfanya chochote raha haiongezeki. Msingizie, mfunge, muue kwa hila, mbambikizie kesi, toa rushwa, shindwe kesi, au wawe afungwe, bado haui na raha, haui na furaha, haui na uzima. Na ile laana upande wa pili ya uonezi ndipo inazidi kukutafuna. Na ndio maana katika Yakobo 5 pale anasema pigeni kelele enyi matajiri, lieni, lieni kwa sababu ya dhuluma na namna nyingi ambazo mumewaonea watu. Sasa taabu imewajiria, shida zimewajiria, mateso yamewajiria. Kwa hiyo ni kweli tajiri mwenye mali, elimu, cheo, una kiburi sana, ni kama una uwezo kufanya lolote, kumfanya yoyote, na kumbe hamna chochote pale. Yesu kupe neema sana. Ufunuo anasema wanawe wasema ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu. Nawe hujui ya kwamba ni maskini, ni uchi, ni mnyonge. Anasema njoo kwangu nikupe dawa ya macho yako upate kuona, na vazi nikuvike, kusitiri aibu ya uchi wako. Hatutasikilizwa kwa sababu tuna gari nyingi. Hatutasikilizwa kwa sababu tuna mali nyingi. Hatutasikilizwa kwa sababu tuna elimu kubwa, cheo kikubwa. Tunasikilizwa kwa sababu tunamcha mzee. Hii taka usitake, inaweza ikachelewa tu, lakini utasikiliza. Hatui na raha na amani na furaha na uzima kwa sababu tuna mali. Na ndio maana kusanya unaenda kudungwa mibomba bomba michuma kwenye matako, midonge midonge mdomoni, utafikiri mitamu, na mwisho wa siku unaanza nakufa mimi, nakufa, nikifa. Kwani aliyekwambia ufi nani? Unakufa. Na hapa duniani ulipapenda sana, lakini hukujua kanuni ya kupaishi. Unakufa. Kama haufi utapigika sana, utadungwa sana michuma matakoni, utadungwa sana midonge michungu, utaikunywa sana, Utakunywa sana, na sio kwamba itakuacha salama, itakuwa inakupindua pindua tu, kwamba tumbo, kifua, kichwa, sikio, macho, pua, meno vitakupindua pindua tu. Biblia inasema mpaka uangamie, mpaka uangamie kwa uovu uliomwacha kwayo. Tajiri gani? Tukiwa na chakula na mavazi tutarizika, sio hiyo vingine hatuwezi kuwa navyo, na vimagari na vinyumba vinaweza vikaja, lakini tukiwa tu kabisa kabisa kabisa, kila kitu kinakwenda taratibu, kumcha Mungu sana, umakini, nidhamu, pamoja na vigari vyetu, vinyumba vyetu, vyeo vyetu, heshima zetu, lakini bado tunakuwa tumepomoka kwa Bwana. Wakati wa kulala, siku chache tunalala ndani, chache tunalala hotelini, nyingi unalala kanisani, kwenye mkeka, kwenye simenti. Umeinua macho nasema, Baba, Baba, peke yangu siwezi. Heshima kule, sifa kule, umaarufu kule, ndo tunaoishi siku nyingi. Wazambia wasema pua wikute, kubali ujinga uishi siku nyingi. Na tajiri, msomi, mwenye mali, mwenye cheo, wewe unaona se nani awe, nani akeme, nani. Sasa ishi hivyo unavyoishi, upate kututa na kuhangaika kwa danganya tu watu na maamuzi. Mimi ndo unaamua nini? Hata uonee watu, hata uonekane ndo bosi umeamua, bado unahangaika kiuhalisia, unahangaika. Wewe faraja na tumaini lako ni siku unapoelekea kufa, ndio unaona nitapumzika, na uendi kupumzika unakokwenda, uendi kupumzika. Mungu alimpenda, sisi tunampenda, Mungu alimpenda zaidi. Sisi tulimpenda, dhambi imempenda zaidi, udongo umempenda zaidi, jehanamu imempenda zaidi, kuzimu kumempenda zaidi, mashetani na mapepo yamempenda zaidi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana alitoa, shetani ametoa, jina la Mungu lisikitike. Naongea nini wewe? Tajiri ni mizagazaga hii. Kwani wahubiri ndio wanasikilizwa kwa sababu ya mizagazaga hii? Si tamaa tu. Tamaa tu ya mali. Kamua watu, kamua za ndio mna mindege, mna minini, mna nini, ukiwa na hela unasikilizwa. Nani anayekusikiliza? Wanakusikiliza masikini tu. Mwenye hela kuliko wewe hakusikilizi. Mwenye gari wewe ukiwa na kigari cha milioni 400, akija mtu ukienda mahali wacheza mpira tu hawa. Cheza mpira tu, ukienda mahali unajiona wewe ni kama una mkokoteni. Vimagari gani ambavyo ndio mnasema vimagari matajiri? Vya Japan hivi? Vya milioni 150 hivi? Tajiri, mi tajiri, tajiri, tajiri. Na cheo, nimesoma. Cheo utatawala tu walio chini yako. Kuwa popote ulipo kuna watu watakuwa na sauti kubwa kuliko wewe. Na kila ukiongea wanalinganisha elimu, nafasi, uwezo ulio nao na takataka wewe. Lakini yuko mzee anaweza kufanya ukaongea dunia nzima ikasikiliza, sio kwa sababu una uwezo mkubwa kifedha, bali kwa sababu unaye yeye au mbaya ulimwengu. Naishia hapo. Amen. Kinatokana na elimu ya neno la Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa kabisa original. Bila nyie si njanja. Si alikoje duniani kwa sasa? Mimi nanisumbua sana. Sikia mzee anachosema hapa, Yakobo 1 mstari wa 5, Yakobo 2 mstari wa 5. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Mungu hakuwachagua watu ambao dunia inawasema masikini, sio masikini duniani. Muelewe vizuri, elewa vizuri maandiko hayo. Dunia husema masikini. Mungu hakuwachagua watu ambao dunia inawasema, sio ndo na wewe uwe uishi maisha sasa ya uvivu, unasema Mungu alituchagua masikini. Usivitafute vitu kama wa dunia wanavyotafuta eti ndo uwe tajiri usikilizwe. Tafuta vitu, ndo maana Biblia ni kama inaweza ikakufanya uwe zezeta, lakini inakulimit mali. Tukiwa na chakula na mavazi tulizike.
Watu wanaoenda bila utaratibu, wasioshughulisha na shughuli zao, wakishughulika na shughuli za wengine, wanazurura huku na kule, wakaombe misaada. Hao waonye waende kwa utaratibu, waambie asiyefanya kazi na asile. Na mjitu mwingine nao ukisema tu Mungu aliwachagua masikini wawe matajiri wa imani, ndio linakwenda likia tu limebendi namna hiyo. Mungu aliwachagua masikini, lisuruali lipana alieleweki lilivyokaa. Mungu aliwachagua masikini wawe matajiri wa imani. Ya imani tu yenyewe ni akili, ni kuwa na namna fulani ambazo upangaji, uvaaji wa nguo zako na vile unavyoishi, watu wanavutwa bila hata maneno. Sio likiatu tu limekaa pembeni lindara mpaka umeshona lindara liebwebo umelishona unavaa tu lishati likubwa, li t-shirt kubwa, unatembea Mungu anachagua masikini ili awaibishe, ili awape utajiri wa imani. Mungu aliwachagua watu ambao dunia inawasema masikini hawana vitu, ili wape utajiri wa imani. Ukisoma Ibrania 11, kwa imani ulimwengu uliumbwa, kwa imani Sara alipata mtoto, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kama tu ulimwengu uliumbwa kwa imani, kwa ulimwengu mzima, na Mungu akawapa wawe matajiri wa imani. Kuna vitu utashindwa. Turudi tu msalabani, watu wa Mungu, turudi msalabani, wahubiri. Rudi msalabani wahubiri, wapelekeni watu msalabani, rudini nyie, wapelekeni watu msalabani. Hatui na sauti kwa sababu tuna mali nyingi au tumesoma sana. Tunakuwa na sauti kwa sababu tuna matumizi mazuri ya brain, akili. Na akili haipatikani nje na kumcha Mungu. Hiyo unabaki na ubongo tu. Kuna mahali Biblia imesema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Anaishi kwa ubongo tu. Na ndio maana anafia popote, anafanya jambo ambalo litamwangamiza mwenyewe. Anafia popote, na ndio maana wanavyokufa wanasema nitapumzika. Kwa sababu hana akili kabisa. Na sehemu kubwa wasomi na matajiri hao wazinzi sana hawa. Hana akili kabisa, hawana akili kabisa. Ndio vitu vya kutamanisha kanisa la Mungu. Watu tu, sasa hata kwenye maombi hamupatikani, kwenye ibada mna haraka, saa 4 mmeingia, saa 6 mmetoka, saa 7 mna haraka, tukatafute kazi, tukafungue maduka. Hakuna siku ambayo watu siku 2, siku 3, siku moja wanaweza kushinda siku nzima ukitafuta uso wa Mungu. Hafungue maduka, twende tukalime, twende tukalishe mifugo, twende na haraka. Natafuta mali, natafuta sauti. Utaongea wapi? Nunua kigari cha Mjapani. Utaongea kwa watu wa kijijini kwako tu. Ukishaenda kwa watu wamepaki magari ya amani, unajikuta ni kama wewe umekuja na mkokoteni. Utaongea tu Tanzania hapo, ukinunua kihama, ukinunua kihelikopta hapa ndo mimi tajiri, tajiri. Nenda tu hata wachezaji wa mpira wanakukalisha chini, wanakuona nyani tu. Wewe umekuwa kichwa kwa kihelikopta, umekuwa kichwa kwa kigari tu cha milioni 500, kigari cha bilioni 2, umekuwa kichwa. Mjapani anayetengeneza, Mchina anayetengeneza amekuwa nini? Nywele. Cha ujinga, kwa kichwa ni mali hizi. Kwa kichwa mali hizi, mitakataka ya ulimwenguni kwenu hapa. Tajiri, tajiri, waambieni watu wawe karibu na mzee. Waambieni watu kwa maombi na kwa kujitenga na dhambi. Alafu na kusaidia sana akili zao zitulie, zijue jinsi ya kumjibu kila mtu, zijue jinsi ya kuingia na kutoka, zijue jinsi ya kulinda haki za mtu mwingine, usalama wa mtu mwingine na kulinda usalama wake. Kwani mtu atalala njaa akifundishwa kwamba lazima afanye kazi kila siku na akili inafanya kazi vizuri, kima ikimuongoza? Tajiri ni magari, nyumba, cheo, wingi wa mali, ukubwa wa elimu, au ni wingi wa raha, amani na uzima? Sema anasema heri konzi moja pamoja na amani na raha kuliko konzi mbili pamoja na taabu. Kasome Mhubiri 2 kwa wakati wako. Mhubiri na yeyote uliye kokote. Sema nilijaribu kula vyote, nilijaribu kuleta vyote, waimbaji wote wa njaa barabarani waita waje waimbe nyumbani. Wakaniimbia, nikacheza, nikala vyote, nikaoa wengine, nikatembea nao. Lakini bado nikagundua ni ubatili na kujilisha upepo. Ndio mnayemwiga huyo.
Mwisho wa siku na ufalme ukagawanywa kwa sababu ya ujinga wake, na anapokea mali baadaye ndiye kunyenyekea kwa mzee wa siku, akaanza kufuata mali zinavyomuongoza. Yesu akupe kujifunza katika topiki hii. Ufumbuke macho na uijue raha na amani ya kweli. Hizo mali na elimu na vyeo mnahisi mtapata raha, lakini raha ya kweli haiko katika hivyo, iko katika mzee. Yeye akikuongeza na cheo sawa, akakuongeza na mimali sawa, akakupa nafasi kubwa ya kupata elimu kubwa sawa tu. Naishi hapo. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.